Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Somo fupi lenye kichwa kinachosema Mungu anapokuongezea miaka amekusudia ufanye nini?
Yes. Amen. Amen.
Mungu anapokuongezea miaka amekusudia ufanye nini?
Yes. Amen.
Kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5, ninaomba tusome.
Kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Siku hizo Hezekia aliugua,
Hezekia aliugua ndani ya siku hizo,
akawa katika hatari ya kufa.
naye alikuwa kwenye hatari ya kufa, kwenye koma.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi
Naye Isaya nabii mtu wa Mungu mwana wa Amozi
akaenda kwa mfalme akamwambia,
akaenda kwa mfalme Hezekia na kumwambia, ndiyo,
Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
tengeneza mambo ya nyumbani kwako, kwa maana utakufa, hutapona.
maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani,
Hezekia naye akajigeuza na kuelekeza uso ukutani,
akamwomba Bwana akasema,
akamwomba Bwana na kusema, E Bwana,
E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu
kumbuka haya na kusihi, nilikwenda mbele zako katika kweli na katika moyo wa ukamilifu,
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
na nilifanya mengi yaliyo mema machoni pako.
Hezekia akalia sana sana.
Hezekia naye akalia sana.
Mstari wa 4, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Ndiyo.
Yes.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina.
Endelea tena.
Mstari wa 6, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Ndiyo. Ehe.
Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Tazama, nitakurudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mstari wa 9, haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi.
Kamata breki pale.
Yes.
Mwenyezi Mungu mwenyewe alibariki neno lake na kuwalaani wote walio kinyume na injili ya kweli.
Amen.
Kwa damu ya Yesu kila mtu aseme amina.
Amina.
Tuko katika majira mapya, tungali bado ndani ya mwezi wa kwanza mwaka 2024.
Yes. Amen. Yes.
Ni vyema sana kila mmoja akafahamu Mungu anapomwongezea miaka ya kuishi, anapompa majira mapya ya kuendelea kuishi, amekusudia nini katika maisha ya kwako?
Amen. Amina. Amen. Yes. Amen. Amina.
Ukishajua Mungu amekusudia nini, utajua nini cha kufanya, wakati gani wa kufanya, na mahali pa kufanya, ili Mungu aweze kukubariki.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Watu wengi sana wamejikuta wanapoteza muda kwa sababu hawajui wanaongezewa miaka kwa sababu zipi.
Amen. Amen.
Hezekia mfalme wa taifa la Israeli anakumbwa na maradhi na kuwa katika hali ya kukaribia kufa,
Yes. Amen. Amen. Yes.
kwa sababu alikuwa mchaji wa Mungu, mtu mwenye matendo mema na mwenye moyo mkamilifu.
Amen. Yes.
Mwenyezi Mungu alimtuma Nabii Isaya akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, la sivyo kifo kiko mlangoni na unaelekea kufa.
Amen. A. A. Ehe. Amina.
Maandiko anasema akageukia ukuta Hezekia mfalme, akalia sana, akimkumbusha Mungu mambo aliyoyafanya, yale mema yote aliyoyafanya, akamkumbusha Mwenyezi Mungu.
Yes. Amen. Yote. A. Yes.
Wakati huo Isaya amepeleka taarifa, amekwisha kuondoka, anarudi kuendelea na safari zake.
Amen.
Mungu akamtokea njiani, akamwambia, nimesikia maombi ya Hezekia, nimeona na kilio chake na machozi yake.
Ndio. A. Yes. Amen. A.
Rudi kamwambie hata kufa tena, nimemwongezea miaka 15.
Yes. Amen. Amina.
Miaka hii 15 Hezekia akuuliza, nifanyeje kwenye hii miaka Mungu aliyonipa?
Yes.
Watu wengi tumewapoteza mwaka jana. Walikuwa na mipango mizuri kama wewe, walikuwa na shughuli nyingi, walikuwa na wenyewe hawajui siku yao ni lini, lakini ilitokea tu wamelala, hawakuamka tena.
Yes. Amen. Amen. Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Ilitokea tu wameugua kidogo, kujichekicheki hospitali, mara wakazidiwa ICU, mara wameishia mochwari.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Hey. Yes.
Leo wako ardhini, wamesahaulika.
Kabisa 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 kabisa. Ni kweli kabisa.
Wengine walitoka wakisafiri kuelekea mikoa na maeneo mbalimbali, siku zote wanaenda na kurudi, lakini siku moja tu wamesafiri, wako njiani, gari imepata ajali, hawakutoka.
Amen. Ni kweli. Yes. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Ni watu wachache wenye neema kama Hezekia, ambayo Mungu anawapa majira mapya na kuambia nimekuongezea.
Amen. Amina.
Ulikuwa ufe, ulikuwa ukate moto, lakini nimekuongezea miaka 15 mbele yako.
Yes. Hey. Amina. Yes.
Akapewa guarantee ya miaka 15.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Wengine wengi tulioko hapa tunaijua leo yetu, lakini kesho yetu hatujaijua.
Amen. Amina. Kabisa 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 kabisa. Yes. Yes.
Umezika wangapi?
Wengi
Wangapi hawajiwezi wamejikuta walemavu?
wapo wengi.
Wangapi leo
Yes.
wako hospitali hawajiwezi?
Wengi. Yes.
Ni ndugu zako, ni familia, ni Watanzania wenzako, lakini wewe kwa neema ya Mungu umepewa majira mapya,
Amen. Yes. Amen. Hey. Ndio. Hallelujah.
umeongezewa miaka ya kuishi.
Amen. Amina.
Ni lazima ufungue macho yako uone Mungu anataka nini katika majira haya mapya aliyokuletea.
Yes. Amen. Amina.
Sema amen ya radi na ubarikiwe sana.
Amen.
Hezekia anakumbusha Mungu mambo aliyoyafanya.
Yes.
Biblia inasema akageukia ukuta. Ukuta huu ni nani?
Nani?
Ukuta huu ni Yesu mwenyewe katika kitabu cha Zekaria ile sura ya 2 na mstari wa 5 asema, nitageuka kuwa ukuta wa moto kukuzunguka pande zote.
Amina. Yesu mwenyewe. Yes.
Na Hezekia katika utawala wake alimjengea Mungu nyumba, hekalu, na ndimo alimwenda kumlilia Mungu na kumkumbusha kazi aliyoifanya.
Amina. Amen.
Ule ukuta ukatengeneza ukuta wa kifo katika maisha yake na familia yake, ili apate muda wa kutengeneza mambo ya nyumba yake.
Aya. Amen. Yote. Amina.
Inawezekana alikuwa mfalme, hajajua namna ya kuandaa mfalme ajaye ndani ya nyumba yake kufuatana na kanuni za kifalme.
Amen. Amen. Amina. Yes.
Inawezekana ndani ya nyumba yake watoto alikuwa hajagawa mirathi, angesababisha ugomvi.
Ndio. Ni kweli.
Mungu asema tengeneza mambo ya nyumba yako.
Yes. Yes.
Wafalme walikuwa wanaoa wake wengi, labda kungetokea ugomvi na ikawa sifa mbaya katika kiti cha ufalme wa Israeli.
Ni kweli. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Asema tengeneza mambo ya nyumba yako.
Amen.
Mungu anapokuepusha na vifo, maradhi, magonjwa, ajali mbalimbali, na ukaendelea kuishi, manake kuna mambo Mungu amekusudia uyafanye, uyatengeneze.
Ndio. Ndio. Amen. Yapo kabisa kabisa kabisa. Yes.
Hayajakaa sawa. Kila mtu Mungu amemkusudia aelekee kwenye hatima iliyo nzuri.
Yes.
Na Hezekia kwa kuwa alikuwa mfalme, manake alikuwa tayari ameshaijua hatima yake, ameshajua cheo chake cha ukuu, ameshafika kwenye ngazi ya juu ya cheo chake cha ukuu.
Amen. Amen.
Leo watu wengi wanaondoka duniani hawajaenda, hawajaperform kwa madaraja ya juu kufika kwenye cheo cha ukuu ambacho Mungu amekusudia.
Amen. Amina. Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Naitwa Elizabeth Kimumu na ushuhuda mmoja.
Una shuhuda ngapi?
Nilikuja hapa mwaka jana tarehe 17 mwezi wa 12, ndo mara yangu ya kwanza kukanyaga katika madhabahu.
Ulikuja nini kinakusumbua?
Nilikuja na mtoto wangu, tumehangaika hospitali, nimekaa hospitali mwezi mmoja, akagundulika na saratani ya matezi.
Maana yake akagundua kwamba ana kansa ya koo, ya ile matezi kwenye koo.
Ndio.
Na hilo tatizo limemtesa kwa muda gani?
Limemtesa kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana mpaka sasa hivi, lakini nashukuru Mungu nilivyokanyaga hapa, tukashiriki ibada, tukachukua vifaa vya kiroho. Nilikuwa niko Moshi, nikaomba referral ya kuja huku. Baada ya kuja huku nikasema siendi kulazwa mpaka nikanyage madhabahu hii.
Ukafika sasa Ngomeni.
Nikafika, tukasali, tukachukua vifaa vya kiroho. Kesho yake tarehe 18 mwezi wa 12 tukaenda hospitali kulaza.
Nikaendelea kutumia vifaa vya kiroho. Mtoto alikuwa hachangamki, alikuwa ni kuduaa tu, lakini ndani ya wiki moja mtoto alichangamka na akaanza kucheza.
Na kuanzia hapo
Kuanzia hapo wakamrudia vipimo kuangalia ugonjwa umefikia wapi. Baada ya kumwangalia wakasema dawa imesikia 50%. Nikaruhusiwa tarehe 16 mwezi wa
Ndio huyu sasa tunayemwona kwenye kurudisha hiyo picha, unamwona mtoto mpaka amevimba kwenye shingo, manake alikuwa na kansa ile matezi kwenye shingo, kwenye koo. Kwa baada sasa ya kutumia vifaa vya kiroho walipopima
akagundulika saratani imeshuka 50% na nikaruhusiwa hospitali tarehe 16 mwezi huu wa kwanza. Nikawa mgonjwa wa nje na sasa nahudhuria kliniki, sio kulazwa tena.
Kwa mtoto sasa hali yake imekuwa ni nzuri.
Namshukuru Mungu, anaendelea vizuri mpaka sasa hivi, huyu hapa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena na mina nyingine kutosha kabisa hapo ulipo.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Dora Mohamed, napenda kumshukuru Mungu na shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, napenda kumshukuru Mungu kwenye ibada ya Jumapili ameniponya na ugonjwa wangu ulikuwa unatoka na uchafu sehemu za siri
Na hilo tatizo limekusumbua kwa muda gani?
kwa muda mrefu.
Tunakuona hapo ndio wewe kwenye picha hapo kwenye kiti kwamba ni kuhani alikuombea.
Ndiyo mimi, ndiyo
Umesema hilo tatizo limekusumbua kwa muda gani?
kwa muda mrefu.
Muda mrefu. Kwa hiyo kuhani alikuona katikati ya ibada au ilikuwaje?
Aliniona mwishoni wa ibada alipotaka kuondoka akaniona.
Kwamba ndio ambaye kwamba kuhani anataka kuondoka lakini akasema Yesu anamzuia, ndiye akakuita.
Ndiyo, ndiyo,
Baada ya maombi ya Jumapili umepona, ule uchafu umekata wote.
nimepona, umekata, hamna tena.
Nyanyua mikono kwa juu, mpigie Yesu makofi yenye ujazo. Hebu ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Grace Mohamed Chovenya.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, nilikuja mahali hapa nikiwa nimechanganyikiwa na depression, nikiwa nimetoka nchini Uganda kwa masomo. Baada ya kupigiwa simu kwa mama yangu amezidiwa sana, yuko hospitali ICU. Ile habari ilinichanganya sana, nikatoka Uganda nikiwa nimechanganyikiwa kabisa. Nilipofika hapa Dar es Salaam, wazazi wangu na wenyewe walikuwa wamechanganyikiwa kutokana na hali ilivyokuwepo.
Sawa.
Lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa, nilivyokuja mahali hapa, Mungu amebadilisha maisha yangu.
Umepona na uko mzima.
Nimepona, niko mzima kama unavyoniona.
Shuhuda ya pili.
Shuhuda ya pili, kutokana na kuumwa nilishindwa kumaliza shule, lakini nilivyokuja mahali hapa, Kuhani Musa aliniambia, mwanangu, utamaliza shule, utagraduate, utapata kazi, utaajiri na wengine.
Sawa. Ndio.
Na ni kweli nimemaliza shule, ninafanya biashara ya juice na kuuza mashuka, na tayari maisha yangu yamebadilika.
Na hali ya uchumi sasa imebadilika.
Hali ya uchumi iko vizuri, sina shida yoyote.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Zenobia Thomas, natokea Tabata na ushuhuda mmoja. Mdogo wangu alikuwa Morogoro mjini, alipata mimba. Baada ya ndani ya mimba hiyo alipata kichaa baada ya mwezi mmoja.
Kachanganyikiwa kabisa.
Amechanganyikiwa kabisa, anatoroka nyumbani, anakimbia, anaenda msituni.
Na wakati ni mjamzito.
Wakati huo ni mjamzito wa miezi 7.
Sawa.
Nilipopata hizo taarifa nikaja kuchukua vifaa vya kiroho, mafuta mwezi wa 10 na sadaka za kuzimwangamaniza kujiunga.
Kujiungamanisha na madhabahu.
Na namshukuru Mungu, kichaa kimeondoka na amejifungua salama, yuko mzima.
Kapona kabisa na amejifungua salama.
Kapona kabisa, yuko mzima na amejifungua salama bila shida yoyote.
Kwa nini usinyanyuke juu kwenye kiti chako hapo ulipo ukamtukuza Yesu kwa makofi yenye ujazo? Ongeza na vile vigelegele vya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Selina Cornelio.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Siku ya Krismasi baba alitugea maji meupe kama zawadi.
Ile zawadi kutoka kwa kuhani siku ya Christmas.
Ndio. Akasema msipake kitu chochote zaidi ya kutumia haya maji na jibu utapata hapo hapo. Watesi wangu wamekuja wenyewe kusema kuniona mimi wa moto sana na sifai.
Wanaongea wenyewe.
Ndio wanakuja nyumbani kwangu kuja kuniambia hivyo.
Uko tena na watesi wako waje wajisalimishe na waseme ni moto, manake usikiki tena. Ruka juu sema waje.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Ramadhani.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Shuhuda ya kwanza nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Tumbo lilikuwa linacheza kama mtoto upande mmoja. Na tumbo lilikuwa linawaka moto mpaka kwenye moyo. Na moyo ukaanza kusokota.
Na hiyo tatizo imekusumbua kwa muda gani?
Imenisumbua miaka 10.
Sawa.
Nilikuwa sili. Nilikuwa nakunywa chai nusu kikombe asubuhi, ndo nashindia kuanzia mchana jioni mpaka kesho asubuhi ndo ninywe tena chai. Baada ya kuja madhabahuni hapa nimetumia vifaa vya kiroho na maombi hapa nimepona.
Umepona kabisa.
Ndio.
Na unakula vizuri sasa.
Nakula vizuri.
Shuhuda ya pili?
Shuhuda ya pili nilikuwa nasumbuliwa na macho. Macho yalikuwa yanacheza muda wote. Baada ya kutumia vifaa vya kiroho na maombi hapa nimepona.
Tukuze tena Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Ongeza tena ile amina nyingine ya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Monica Edward.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda moja. Kabla sijakanyaga madhabahu nimekuwa nikisumbuliwa na roho ya watoto kufia tumboni.
Wa kwamba ulikuwa ukibeba mimba mtoto anafia tumboni.
Ndio.
Na hiyo hali imekusumbua, ni watoto wangapi ambao wamefia tumboni?
Watoto wawili.
Sawa.
Baada ya mwaka huu nilivyobeba ujauzito wa mtoto ukawa umepotea.
Kwamba ilipotea ikiwa na umri gani?
Kuanzia mwezi wa kwanza hadi 4.
Miezi 4 mimba haionekani.
Ndio.
Na kwenye vipimo unaambiwa kwamba haionekani.
Nilienda kliniki kupima mara 3.
Wanasema mtoto tumboni hayupo.
Ndio. Baada ya baba kutangaza ibada ya jiwe jeupe.
Ndio.
Siku hiyo nilipopokea jiwe, nilipofika nyumbani. Usiku huo huo Yesu wa kuhani Musa alinitokea.
Alikutokea mwenyewe, alikutokea tokeaje?
Alinitokea kwa sura ya baba kuhani.
Akakutokea kuhani sasa.
Yaani nikiwa nimelala nimuona. Akaniambia naona kuna mtoto ameshachukuliwa tumboni ndio maana mimba haikui.
Kwamba ulipofika hapa madhabahuni, ile tu kuchukua jiwe jeupe ukabidhiwa jiwe jeupe na kuhani.
Ndio. Ndio.
Umerudi nyumbani umelala, kuhani akakutokea.
Ndio.
Anakuambia kwamba kuna mtoto amepotea tumboni ameshachukuliwa.
Ndio. Akaniambia nitakusaidia na mtoto atarudishwa na utajifungua salama.
Sawa.
Namshukuru Mungu nimejifungua salama mtoto huyo.
Baada hapo mimba ikarudi.
Ndio.
Na umejifungua salama.
Ndio.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, pigia Yesu makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Mimba iliyopotea kwa miezi 4.
Ndio.
Kupokea tu jiwe jeupe, umefika nyumbani kwa na kutokea.
Ndio.
Na anakuambia kwamba kuna mtoto amechukuliwa tumboni amepotea.
Ndio.
Akasema atakusaidia.
Atanisaidia na mtoto atarudi na nitajifungua huyo hapo.
Kwa hiyo kuanzia hapo sasa, baada ya hapo mimba ikarudi.
Ikarudi ndio, na nikaa naenda kliniki.
Mtoto akaanza kucheza tumboni.
Ndio, Ndio.
Na umejifungua salama kabisa. Na wewe chochote kilichopotea katika maisha yako, ruka juu, sema njoo.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.